Unafanya watu wanafukuzwa kazi, wengine unawaua kwa kuwapa malazi. Mchawi unawachanisha mpaka wapenzi, mchawi unawanyima watu usingizi. Mchawi yo nakosa cha kuongea, usiku nageuka paka, mabati unarukia. Mchawi unaua mtu anaacha familia, msiba unatokea, unalia hadi unazimia. Mchawi ndo chanzo cha umasikini, unapita kwenye pembe vimilango uioni. Ongea usiku nageuka paka, mabati unarukia. Mchawi unaua mtu anaacha familia, msiba unatokea, unalia hadi unazimia. Mchawi ndo chanzo cha umasikini, unapita kwenye pembe vimilango uioni. Na uchawi. Mchawi unafanya watu wanafukuzwa kazi, wengine unawaua kwa kuwapa malazi. Mchawi unawachanisha mpaka wapenzi, mchawi unawanyima watu usingizi. Mchawi yo nakosa cha kuongea, usiku nageuka paka, mabati unarukia. Mchawi unaua mtu anaacha familia, msiba unatokea, unalia hadi unazimia. Mchawi ndo chanzo cha umasikini, unapita kwenye pembe vimilango uioni.
Karibuni.
Baba, tumekuja nyumbani kwako hapa.
Sawa mama.
Jambo ambalo limetuleta hapa ni moja tu. Samahani, tunaomba tupe masikio yako hapa. Baba, kwenye hiki kijiji chetu wachawi wamekuwa wengi sana.
Mwenyekiti, habari za asubuhi.
Ni nzuri. Habari za kuamka?
Salama tu, sijui wewe uko nyumbani.
Nyumbani salama.
Mwenyekiti, afadhali nimekuona, maana nilileta lalamiko langu kwako, lakini sioni kazi ya aina yoyote ya kufanyiwa. Bado watu wako wananisumbua, yani kwenye hiki kijiji mpaka nimekosa amani. Sasa mwenyekiti, mimi naona hili swala hutaki kulifanyia kazi. Niruhusu mimi basi nifanye kazi yangu, maana naona nimechoka sasa. Kila siku naleta malalamishi, lakini sioni hata kunitumia ujumbe kwamba labda wale watu umewaita au tumekuja kusuruhishwa. Sioni, bado wanazidi kuniandama. Uniambie kama umeshindwa, mimi nifanye kazi yangu, nimechoka. Kwa hiyo basi mimi ninataka unipe jibu moja. Kama imeshindikana nijue. Nafikiri utakuwa umenielewa mwenyekiti, sina lingine zaidi ya hilo.
Ni kweli ulileta malalamiko, lakini hivi kwa nini wewe kila mtu anakuongea wewe mchawi? Kila mtu anakuongea wewe mchawi. Na kweli wewe ni mchawi. Misukule unazo, bweha kila kitu unavyo, vipaka unavyo, vinyamkera unavyo, kila kitu unacho. Na kweli wewe ni mchawi. Acha uchawi mara moja. Acha uchawi wako mara moja. Na kweli wewe ni mchawi. Hawakusingizii tena. Sasa na kuonya kwa mara ya mwisho, waachana na uchawi, usiwasumbue wananchi wangu, kwa sababu kila kona ni wewe, kila huko wewe, kila ni wewe. Hivi wewe una ufitina gani na wao wananchi wote wanakusingizia? Ni kweli wewe ni mchawi, acha mara moja, siendelee kunisumbua.
Mwenyekiti, na wewe umeingia kwenye hii issue, umeingia kwenye hii kazi, unaniambia mimi mchawi. Sasa sikiliza nikwambie wewe mwenyekiti, umejikanga kwa mafuta yako mwenyewe. Tutaona.
Fanya lolote utakalotaka kufanya, ufanye unachotaka kufanya, na wewe tutaona. Mimi nina watu wengi wako peke yako, tutaona.
We bado hujakuwa. Nataka unisikilize vizuri Rehema, kwa masikio yako yote mawili. Mimi ni dada yako, ni mama yako, ni baba yako, ni kaka yako pia. Alafu namaanisha hivi, kila kitu nakupa mimi. Lakini cha ajabu ninachokwambia, kila kitu ninachokwambia hutaki kunisikiliza mimi dada yako. Tumezaliwa wawili tu, mimi na wewe. Unapasa unielewe na kuniheshimu. Rehema, kila siku nakwambia kuhusu uchawi, unajifanya mjanja. Umesahau kwamba unaishi nyumbani kwangu mimi. Sharti yangu. Sasa kwa taarifa yako, hata mama yetu naye alikuwa mchawi. Usiniangalie kwa dharau, na huo ndo ukweli ninaokuambia mimi dada yako. Sasa basi, kama hutaki kunisikiliza na kufuata kile ninachokuambia, nimechoka kukubembeleza. Nataka ufungashe vilago vyako na uondoke nyumbani kwangu mara moja. Nafikiri mpaka hapo umeshanielewa na sitaki kurudia maneno mengine.
Dada Adela, zinakutosha kweli? Zimo ama zimo? Ni maneno gani ya kuniambia mimi hapa? Nakupa masaa hayo mawili, naamini uchawi utakuwa umeshauacha.
Utafanya kitu gani mdogo wangu? Ndio unajisifu hivyo au hujaelewa nilichomaanisha?
Dada, nina mchumba wangu, na huyo mchumba wangu ndo atakaye kunyosha wewe. Kidogo tutanyoka. Karibuni anakuja, subiri. Na akija
Huyo mchumba wako anaitwa nani mwenzangu? Nimjue.
haupasi kumjua, utakuja mjua akishafika hapa nyumbani. Haina haja ya kumfahamu, ila siku akifika utamuona tu.
Rehema, nisikilize. Nenda ukachukue vitu vyako vyote na uondoke hapa nyumbani. Sitaki kukuona.
Siondoki, iwe mvua iwe jua, sitoki hapa nyumbani. Tuone utakachofanya ni nini. Ukiona vipi, fungulia misuli yako, wajua nifukuze, tuone kama wataweza. Na penye siwaogopi vyovyote vile. Lete begi yako.
Alo, kama utani moyoni ameingia nami nimeshazama. Tulikutana TikTok ndo mwanzo kufahamiana, mara ghafla bin vu, kila kitu tunaendana. Ameninasa kaulimbo, sitaki acha kumtazama wewe. Penzi mbona limenoga, tamu kuzidi hata soda. Penzi mbona linamwagika kama maji ya bomba. Penzi mbona limenoga, Tamu kuzidi hata soda, penzi mbona linamwagika kama maji ya bomba. Asa nataka wajue unanipenda, niite baby, baby wangu. Kwa wasioamini we ni wangu, niite mai, mai wangu. Hata ukiniposti caption andika sweetie, sweetie wangu. Wakija kukutongoza wambie nina mpenzi, mpenzi wangu.
Oh. Konde boy come number one. Mwombe Mungu uzima, tatizo la mapenzi kanituma mimi nikupe nikupende, iwe mabonde milima, we fly any weather, rubani ndo mimi wa upendo, nikupe nikupende, mwoga kuchiti no rest ya uongo ndo kabisa siwezi, likizama unotamba ni mwezi na kuposti wajue sijiwezi, baby ona penzi mbona limenoga, tamu kuzidi hata soda, penzi mbona linamwagika kama maji ya bomba, penzi mbona limenoga, tamu kuzidi hata soda, penzi mbona linamwagika. Ah, lo, mi nataka wajue kama unanipenda niite baby, na kama ukiniposti Snapchat niite mai, kama one and only, my love, my sweet. Wakija kukutongoza wajibu we una mpenzi. Bombo
Kwa wasioamini we ni wangu, niite mai, mai wangu. Hata ukiniposti caption andika sweetie, sweetie wangu. Wakija kukutongoza wambie nina mpenzi, mpenzi wangu.
Oh. Konde boy come number one. Mwombe Mungu uzima, tatizo la mapenzi kanituma mimi nikupe nikupende, iwe mabonde milima, we fly any weather, rubani ndo mimi wa upendo, nikupe nikupende, mwoga kuchiti no rest ya uongo ndo kabisa siwezi, likizama unotamba ni mwezi na kuposti wajue sijiwezi, baby ona penzi mbona limenoga, tamu kuzidi hata soda, penzi mbona linamwagika kama maji ya bomba, penzi mbona limenoga, tamu kuzidi hata soda, penzi mbona linamwagika. Ah, lo, mi nataka wajue kama unanipenda niite baby, na kama ukiniposti Snapchat niite mai.
Penzi mbona linamwagika kama maji ya bomba, penzi mbona limenoga, tamu kuzidi hata soda, penzi mbona linamwagika kama maji ya bomba, penzi mbona limenoga, tamu kuzidi hata soda, penzi mbona linamwagika.
Tumefanya vizuri sana, tumeonana. Mwenyekiti, tumefanya vizuri sana, tumeonana. Na hisi tuliongea swala la kuleta wachungaji, lakini tumesubiria tumesubiria, lakini hatuoni. Je, unatufikirieje? Kwa sababu huu uchawi unaendelea tu kila leo na umekaa kimya, haujatupa majibu, hatujaona lolote.
Ni kweli ndivyo tulivyokubaliana, lakini muda wenyewe bado hujafika, maana kila kitu kinaenda kwa mpangilio. Muda utafika na utaona. Naomba uwe mvumilivu. Umenielewa?
Lakini mwenyekiti, kuna kijana wako tumemuona Josta amekuja, anaweza akawa ni msaada mkubwa kwetu.
Ni kweli kijana umemuona amekuja, na ninamuomba mumupe kampani hiyo kijana, atakuwa msaada sana kwetu. Tusimwachanize peke yake, tushirikiane naye Kijana anaweza, pamoja na wachungaji tutafanikiwa swala letu na itaisha.
Sawa mwenyekiti, mi kwa sasa naelekea kanisani, naona wewe unaelekea shambani. Basi tutaonana kesho.
Ni kweli, lakini si kwamba natoka shamba, natoka tu pale chini kusuluhisha kesi, maana walinifuata kulikuwa na matatizo pale, tumeyamaliza. Kwa hiyo nikutakie ibada njema. Siku nyingine mama.